Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro ilianza mwaka 1959. Wakati ule idadi ya watu walikuwa ni watu 8,000. Hadi kufikia 2017 idadi ya watu imekuwa ni karibu 100,000, ni 93,000 na kitu. Na idadi ya mifugo wakati ule wa 1959 kulikuwa na mifugo 200,000. Sasa hivi kuna mifugo mpaka 2017 mifugo idadi yake imefika karibu ni zaidi ya 800,000. Sasa katika hali hiyo ardhi ni ile ile. Ukubwa wa Ngorongoro ni square kilomita 8,200 na kitu. Naona. Sasa watu wameongezeka kiwango hicho, mifugo imeongezeka kiwango hicho, na miaka 60 almost imepita. Kwa hiyo kwa busara wizara ikasema no, nadhani tuiangalie tena hii. Nia ikiwa ni kwamba Ngorongoro iweze kuwepo kwa miaka mingi iwe sustainably managed. Wizara ya Maliasili na Utalii baada ya kuona kwamba kuna changamoto nyingi sana ndani ya hifadhi ya Ngorongoro kama multiple land use, iliunda tume ya watu kadhaa ikiwemo na wananchi wenyewe kuweza kuangalia njia bora zaidi ya kuweza kuendesha hifadhi hiyo. Kama unavyojua, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro inayo majukumu makubwa matatu: kuendeleza utalii, kuendeleza jamii iliyoko ndani, lakini vile vile na kuhakikisha kwamba na uhifadhi. Kwa hiyo hayo ndiyo majukumu matatu. Kwa hiyo ile kamati ambayo iliundwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangalla ilipewa kazi kwanza kwa miezi mitatu. Kafanya kazi ile, baadaye iliwasilisha ripoti yake kwa board. Bodi nayo ikatoa mawazo yake. Wakaja kuwasilisha tena kwa waziri mwenyewe. Katika kikao kile kilifanyika Ngorongoro. Kwa hiyo kilihudhuriwa na waziri mwenyewe, wawakilishi wa wananchi, board na wajumbe wengine mbalimbali. Kwa hiyo wasilisho lilifanyika na baadhi ya wananchi walisema bado hatujashirikishwa vizuri, kwamba hayo maeneo yanayozungumziwa sisi mengine nadhani hatujashirikishwa vizuri. Kwa busara ya waziri akasema okay, kama ni hivyo ninaongezea tena muda, mrudi kwa wananchi na kuwaongeza wawakilishi wengine wa wananchi. Wakapewa tena mwezi mmoja kufanya hiyo kazi na kuwasilisha ripoti hiyo kwa waziri. Kazi hiyo nadhani wameikamilisha Disemba mwaka jana, wakawasilisha ripoti kwa waziri. Kwa hiyo hicho ndicho ninachoweza kusema kwamba ripoti ile iko katika ngazi ya wizara. Na mtu anaposema kwamba kuna tayari wananchi wanahamishwa, kwa kweli ni si sahihi. Kwa hiyo nadhani iko katika ngazi ya wizara. Baada ya wizara nadhani kuna vyombo vingine vya kiserikali, hatua nyingine zitachukuliwa ambazo zitakwenda kwenye vyombo mbalimbali kwa majadiliano. Na itafika hata wabunge watashirikishwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba masuala hayo yote mawili kwamba wananchi wanataka kuhamishwa sio ya kweli. Lakini mapendekezo ambayo huwezi ukasema kwamba imeshafikia uamuzi wa mwisho. Ni mapendekezo tu yametolewa na yako sasa kwenye vyombo vingine vya serikali wanapitia. Na mchakato huo nadhani utakapokuwa umefika mwisho wananchi wataelezwa. Jana swala hilo nimeulizwa wakati naongea na wananchi katika kijiji cha Nainokanoka. Kaniuliza swali hilo, nadhani Majibu niliyowapa ni haya niliyowapatia nyinyi. Mafanikio mimi naweza nikayaweka katika sehemu tatu kulingana na majukumu ya kisheria ambayo mamlaka imepewa: maendeleo ya jamii, utalii, lakini pia na uhifadhi. Nikianza kwa upande wa maendeleo ya jamii, niseme tu kwamba katika miaka 60, kwa maoni yangu, mamlaka imejitahidi kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Huduma hizo ni pamoja na elimu. Nilikuwa naangalia takwimu kati ya mwaka kwa mfano 2014 na 2018 tumeweza kutoa elimu kwa wananchi walioko ndani ya mamlaka 5870 katika ngazi ya shule za msingi, sekondari, vyuo vikuu na vyuo vingine vya ufundi. Sasa katika kipindi hicho wanafunzi 716 kwa mfano walisomeshwa chuo kikuu, vyuo vikuu. Wanafunzi 4500 wamesomeshwa secondary school. Wanafunzi 60 shule za msingi wamesomeshwa scholarships. VETA wanafunzi 60, na tumepeleka vijana karibu 100 JKT kwa nia kwamba kwenye mafunzo ya JKT kwamba atakapokuwa wamepata yale mafunzo basi taasisi za ulinzi zitawachukua, na katika hali hiyo itasaidia pia vijana kupata ajira na itakuwa ni njia pia mojawapo ya kupunguza idadi ya watu kutoka kwenye hifadhi voluntarily bila kulazimishwa. Kwa hiyo kwa upande wa elimu tumejitahidi kufanya hivyo, na tumekuwa pia tunatoka upande wa mifugo. Upande wa mifugo tumefanya mambo mengi katika kipindi hicho. Mambo ya artificial insemination, mambo ya kuleta madume bora, mbuzi bora, vaccinations kwa magonjwa mbalimbali, kupambana na matatizo ya magugu. Kwa hiyo upande wa community kwa kweli tumefanya mambo mengi kwa kutilia maanani kwamba kwa upande wa jamii mamlaka ina idara tano ambazo zinahusiana na jamii. Kuna hiyo ya community development ambayo ni huduma za jamii, tuna tourism services, kuna range na wildlife management, na pia tuna NPC, baraza la wafugaji. Hawa wote tunawapa hela. Kwa mfano kati ya mwaka 2013 na 2013 mpaka 2018 tumetumia katika idara zote hizi ambazo ndani ya jamii tumetumia shilingi bilioni 94.2 kwa ajili ya kutoa huduma. Kwa hiyo kwa upande wa jamii nadhani tunajitahidi, lakini kwa sababu jamii nazo changamoto ni nyingi, siwezi kusema kwamba tumeshamaliza changamoto zote za wananchi, lakini tunajitahidi. Na upande mwingine, upande wa utalii, naweza nikasema kwamba nilikuwa naangalia takwimu za utalii kuanzia mwaka 60 mpaka 2018, idadi ya watalii wanaoingia ndani ya mamlaka ya hifadhi. Kwenye miaka ya 60 idadi ya watalii wa ndani walikuwa ni kwenye 8,000 na wa nje walikuwa wanafika karibu 20,000 kuanzia mwaka 60 ule. Lakini idadi ya watalii imeanza kuongezeka mwaka 2008. 2008 utalii wa ndani angalau tuliweza kufikia 200,000 utalii wa ndani. Ukawa sasa kuanzia 2008 angalau utalii wa ndani na nje tulikuwa tunakwenda almost sambamba, lakini wanatuzidi. Kwamba watalii wa nje wanazidi.
Na mpaka 2018 19, 2010 nadhani wao watalii wa nje walikuwa karibu 400,000 na kitu, na wa ndani walikuwa karibu 300,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kati ya 2008 mpaka sasa hivi trend ya kuongezeka kwa utalii wa nje na ndani imeongezeka. Na labda niseme tu kwamba nadhani cha msingi zaidi sasa ni kuhamasisha utalii wa ndani pia, kuipa kipaumbele, kuhakikisha kwamba utalii wa ndani unazidi kuimarika, kwa sababu hatujafika 300,000. Tulianza 2008 kwenye 200,000 na kitu, na sasa hivi nadhani tumegota kwenye 297,000, hatujafika 300,000. Hawa wageni wamefika kwenye 400,000. Sasa ili tuweze kupata pesa ya kuweza kuhakikisha kwamba majukumu ya Ngorongoro yanafanikiwa, yani kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zinazostahili, tunaongeza ni vizuri, ni lazima tupate pesa. Lakini kingine ambacho tumejitahidi kukifanya, tuliangalia katika miaka hii 60, tuliona mambo ya utalii hayaaminiki sana. Wakati mwingine unaweza ikatokea idadi ya watalii wa nje ambao ndio tunawategemea zaidi ikapungua. Katika hali hiyo tunafanya nini? Kwa walio na nadhani mna ushahidi sahihi kabisa, tunalo jengo pale Arusha lenye ghorofa 18. Hilo ni kucushion kwamba ikitokea situation inakuwa mbaya inakuwaje? Na bahati nzuri sasa hivi occupancy rate ya jengo letu nadhani sasa hivi ni more than 70%. Now we are getting money out of that one. Kwa hiyo wakati mwingine itapotokea kwamba basi idadi, lazima kuwe na option plan B ya nini, wote mtafanya kitu gani? Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo mimi nadhani katika miaka 60 Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro imepiga hatua. Upande wa uhifadhi, kama mtakumbuka kwenye miaka ya 70 tulikuwa na faru zaidi ya 108 pale ndani. Lakini kwenye miaka ya 70 ukazuka ujangili mkubwa sana, na faru wale waliuawa, tukabakia na faru 10 tu. Sasa hivi tunao zaidi ya faru 60. Tulitumia mikakati mbalimbali, tunao faru 60. Na hali ya ujangili pia imepungua ndani ya Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Hizi kwangu mimi ninaona ni kazi nzuri iliyofanywa na management na bodi mbalimbali ambazo zimepita. Mheshimiwa Rais kwa kweli niseme tu kwamba amefanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba utalii unaimarisha uchumi wetu. Na ameanza kwa mfano na swala la jeshi usu. Wote ni shahidi, mmeona kwamba jeshi usu sasa hivi kwa taasisi 4 lipo na limeshaanza kufanya kazi. Taasisi za NCAA, TFS, TANAPA na TAWA. Kwa hiyo hii yote ni kuhakikisha kwamba kwa kuwepo uwepo wa jeshi usu utaimarisha ulinzi wa maliasili zetu, na maliasili zetu hizi tukizitunza zitatusaidia sana katika kukuza uchumi wetu. Katika kipindi chake ambacho amekuwepo Ngorongoro, baada ya Mheshimiwa Rais kuwa madarakani, pesa iliyokuwa inatoka inayopatikana hifadhi ya Ngorongoro ilikuwa ni karibu wastani wa bilioni 60 kwa mwaka. Lakini sasa hivi pato letu linakwenda mpaka bilioni 143. Mwaka 2018 tumefika bilioni 143. Na mapato hayo, kati ya hayo mgao wa serikali tumekuwa tunatoa bilioni 23. Mwaka 2018-19 tumetoa bilioni 23. Mwaka huu uliopita wa fedha tumetoa bilioni 20, na hizo ni zile ambazo zipo kisheria, lakini ukiweka pamoja na Mapato yote ambayo yanatakiwa tuyatoe kisheria ni hela nyingi zaidi. Kwa hiyo huo ni mgao wa serikali ambao tumeutoa, lakini ukiweka vati, ukiweka vitu gani, ni pesa nyingi, ni billions of money again. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwa kweli swala la utalii limepewa kipaumbele. Mmekuwa mnasikia watalii TTB wamefanya kazi kubwa, TANAPA wamefanya kazi kubwa. Watalii sasa hivi wanatoka nchi mbalimbali, Israel, Uchina, na sisi kama mamlaka mbali na watalii ambako tumezoea kutoka, labda watalii wengi wamekuwa wanatokea Marekani, Canada na Uingereza. Sasa tunaangalia uwezekano wa kwenda Asia na Uarabuni. Kule pia tuna watalii wengi. Kwa hiyo kazi yenu ni kutangaza vitu vya aina hiyo, vivutio vilivyopo, nadhani tutaweza kuwapata watalii kutoka sehemu mbalimbali za dunia hii, na tukifanya hivyo basi uchumi wetu utaimarika. Kwa hiyo niseme tu kwamba juhudi za Mheshimiwa Rais kwa kweli zimetufanya taasisi zetu hizi za utalii kufanya kazi vizuri, mazingira ni mazuri na tunajitahidi.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.